Na sasa tuachane na hayo, tugeukie sasa katika upande wa taarifa nyingine ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amewasilisha bungeni muswada wa sheria ya huduma za habari wa mwaka 2016 na kusema kuwa licha ya umuhimu wa taaluma wa tasnia hiyo katika jamii, lakini bado habari inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na upungufu wa sheria zinazosimamia tasnia hiyo.
Waziri Nape amesema madhumuni ya muswada huo ni kutungwa kwa sheria itakayoweka masharti ya kukuza na kuimarisha taaluma na weledi wa tasnia ya habari nchini. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Gania Jumbe.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakwenda kuhitimisha kazi ya kihistoria ya kutungwa kwa sheria ya huduma za habari mwaka 2016. Ni kauli ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye alipokuwa akiwasilisha muswada wa sheria ya huduma za habari mwaka 2016 mjini Dodoma. Waziri Nape amesema muswada huo ni muhimu kwa vizazi vya sasa na vijavyo, hasa ukizingatia umuhimu wake na changamoto nyingi zinazoikabili.
Sababu za kuwa na sheria hii zikiwa ni zaidi ya zile za miaka ya 90, ambapo tulilenga zaidi kutii matakwa na mtazamo mpya wa kikatiba. Leo tunakwenda kutunga sheria hii tukiwa na uzoefu wa kuwa na vyombo vingi vya habari nchini na tukiwa ni mashahidi wa changamoto za vyombo hivyo hapa nchini.
Waziri Nape ameainisha vipengele vya sheria inayopendekezwa kutungwa.
Kuwa na sheria itakayotekeleza sera ya habari na utangazaji ya 2003, kuwepo kwa mfumo madhubuti wa kisheria wenye kukidhi mahitaji ya wakati katika usimamizi wa taaluma ya uandishi wa habari, kuainisha vyema kwa haki na wajibu wa wanahabari nchini, kuwepo kwa wanahabari katika tasnia ya habari wenye sifa stahiki, kuwepo kwa mfumo wa kutatua migogoro ya wananchi na vyombo vya habari, kuwepo kwa utaratibu wa mfumo wa umiliki wa vyombo vya habari, kuweka mfumo wa bima ya lazima kwa wanahabari.
Aidha, waziri huyu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ameyataja maboresho kadhaa ya muswada huo ikiwemo haki na wajibu wa wanahabari, haki ya vyombo vya habari, usikilizwaji wa kesi za kashfa na kuviondolea vyombo vya habari adhabu kwa baadhi ya makosa ya waandishi.
Kwa sheria hii sasa, mwandishi kama mwanataaluma kamili anaweza kuwajibishwa na bodi ya ithibati ya makosa kwa makosa ya kimaadili badala ya mtindo wa sasa wa kila kosa la mwandishi kubebwa na chombo kizima.
Maboresho mengine ni vyombo vya dola kukamata mitambo na vifaa vya wanahabari, mitambo ya uchapishaji kutohusishwa moja kwa moja na kosa la gazeti, uwakilishi wa wanahabari katika bodi ya ithibati na jaji mkuu kuweka utaratibu wa kusikiliza haraka kesi za kashfa. Wadau mbalimbali wakatoa maoni yao kuhusiana na muswada huo.
Tuje na mipango ambayo kweli ina nia ya kusaidia hawa waandishi, kulinda maslahi yao, kuwatetea na kuhakikisha kwamba haki zinatendeka na wanalindwa wakiwa wanafanya kazi zao kila wakati.
Mtu afanye kazi kwa weledi, kwa vigezo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba pamoja na mambo haya ya elimu, lakini pia maslahi mapana ya wanahabari yamezingatiwa.
Kama bunge litakuwa moja na serikali ikasikiliza maoni ya bunge bila kujali itikadi zetu, mswada unaweza ukawa mzuri.
Maghania Jumbe, TBC, Dodoma.